Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Taarifa za ndani zipo zinasema kwamba kocha Da Rosa anaondoka. Ni kweli hili zigo inabidi ashushiwe yeye kweli kocha kwa kile ambacho kimetokea Jumapili?
Of course inategemea. Simba kuna vitu vingi sana ambavyo imebadilisha. Kwa mfano, moja kati ya masharti ambayo yako kwenye mikataba ya Simba ambayo wanaingia na makocha wao wakuu siku hizi za hivi karibuni ni kuhakikisha kwamba timu inafika kwenye group stage na kuendelea.
Okay.
Kwa hiyo kama hicho ni moja kati ya kipengele kilikuwa kimewekwa kwenye mkataba wa mwalimu na timu haikufika, maana mwalimu hakuifikisha kule ambako timu ilikuwa inataka kuelekea.
Hakumeet target.
Na tukumbuke kwamba Didier Da Rosa Gomes amekuja Simba, amekuta imequalify kwa group stage. Amefika, ameiongoza kutoka group stage kuipeleka hatua ya robo finali alikoifikisha.
Yeah.
Lakini aliyefanya timu iqualify huku chini kwenda kwenye group stage alikuwa ni Sven Vandenbroeck.
Sven, yeah.
Kwa hiyo kama ni sehemu ya matakwa ya mkataba, Simba watakuwa sawa sawa kuachana na mwalimu kama target ilikuwa ni walau kuifikisha timu kwenye hatua ya makundi.
Nimekuelewa vizuri. Jeff, kama hili linalozungumzwa likifanikiwa, hauoni kwamba Simba wanaenda kutoa advantage wenyewe kwa wapinzani?
Nikusahihishe, litafanikiwa.
Okay. Litafanikiwa. Likishatimia tap limetangazwa limefanikiwa. Hii haoni kwamba Simba mwaka huu kama wanaamua kuwapa nafasi wapinzani wao kwa sababu wanaenda kujaribu kabisa.
Yani exactly kilichoko kichwani kwangu ndio hicho ulichokisema kwamba unajua, nimemsikia Oscar alipokuwa anaongea habari ya mandate ambayo kocha alipewa, na unajua wakati mwingine mandates ambazo kocha anapewa especially kwa hizi timu zetu, wakati mwingine huwa unasikia kocha kaambiwa asipopeleka timu kwenye michuano ya kimataifa au kwenye hatua ya makundi atafukuzwa, lakini kuna wakati hivi vitu huwa vinawekwa in plans bila kuangalia mbele, sawa? Kwa sababu katika hali ya kawaida Simba bado wako kwenye michuano ya kimataifa, sio? Suppose wamfukuze kazi kocha sasa hivi, watakuwa wanajirudisha nyuma kwa hatua kadhaa, na huyo kocha mpya atakapokuja, unajua kocha mpya akija, kwa mfano, anafungwa mechi ya kwanza, anafungwa ya pili, anafungwa ya tatu, Mnaweza mkasema kwamba bado yuko kwenye honeymoon period, kwa sababu kocha anakuja kwenye timu ni mpya, lazima ajifunze kuhusu wachezaji na vitu kama hivyo, na muda unahitajika.
Du.
Kwa hivyo ngoja nimalizie Oscar.
Lakini Jeff, kwenye hicho ambacho unazungumzia cha hapo kabla haujatoka.
Ngoja nimalizie. Kwa by the time hizo mechi ambazo mnafungwa, mojawapo inaweza ikawa ni mechi ya kimataifa.
Jeff, kocha ana cheti, ana certificate.
Yeah.
Sasa
Huyu kocha, ngoja. Kuna issue ya pili. Twende pole pole.
the same people ambao walimpa targets ndio hao waliomleta kocha asiye na vyeti.
Cha kwanza, no, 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 no.
That tells you hao watu ndio wenye matatizo.
Hapana. Hapana. Hapana, kocha ana vyeti. Taratibu zimegeuka, Simba ana mwalimu. Si ndio?
Okay, taratibu zimebadilika akiwepo yeye washaingia naye mkataba.
Taratibu za CAF zimekuwa introduced kwa sababu msimu uliopita Didier Da Rosa Gomes,
Mbona yule Hitimana vyeti anavyo?
Alikuwa kocha.
Jeff, alikuwa kocha.
Mbona Hitimana vyeti anavyo?
Tunasema hivi, Didier Da Rosa Gomes alikuwa na qualification kwa mujibu wa CAF last season. That's why aliweza kuichukua timu kutoka kwenye group stage akaipeleka robo finali. Lakini hapa katikati kuna vitu viwili. Cha kwanza ni hiyo target ya Simba ambayo wamempa mwalimu kwamba timu lazima kwenye klabu bingwa barani Afrika ianzie group stage kwenda mbele. Sawa? If that's the target na haikufikiwa, Simba wanaweza kawa sawa kufanya maamuzi. Lakini cha pili, qualification za kuwa kocha mkuu kwa mujibu wa CAF zimebadilika pia, na Didier Da Rosa Gomes hazifikii. Kwa hiyo hata ukiendelea kukaa naye hawezi kuwa kocha mkuu kwenye michezo ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kwa sababu haqualify.
Atakaa jukwaani.
Kwa hiyo uendelee kumlipa kocha wa kigeni ndani ya timu na shughuli yake ni kukaa jukwani.
Ndio amejua kwamba qualify sasa hivi.
Jeff, qualification za CAF zimekuwa introduced.
Ameingia mkataba akiwa na sifa.
Katikati Simba wana mwalimu. Mwaka jana alikuwa na qualify kwa taratibu za mwaka jana.
Hitimana hana qualify.
Ana qualify.
Sasa kwa nini naye anafukuzwa?
No, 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 tunachozungumza ni issue ya Didier Gomes. Nani amekwambia Hitimana anaondoka?
Maana taarifa zinasema wote watatu wanaondoka.
Labda kama una taarifa hizo za ndani, kinachozungumza ni Didier Da Rosa Gomes ambaye vyeti
Bwana.
Mkongwe.
leseni A hana,
Mimi vyanzo vyangu vinaniarifu wote watatu wanaondoka.
ambayo kutakuwa kuna shida gani?
Sasa Hitimana vyeti anavyo.
Yes, vyeti anavyo. Ameipeleka timu group stage na cheti chake.
Timu ipo kwenye hatua kwenye shirikisho ambako wanaweza wakaingia group stage.
Timu imetolewa klabu bingwa Afrika na vyeti
Do you think
Ungo
anavyo.
kocha
mkongwe, kwa upande wako nataka tusikie. Wengi wanazungumza ya kwao. Ni kweli Da Rosa Anastahili kufukuzwa kama ikifikia hatua anafukuzwa?
Kwanza anaondoka kweli?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Oscar aliainisha vitu vizuri ambavyo viko sahihi kabisa kwamba kwa mujibu wa taratibu za CAF haruhusiwi. Simba bado inashiriki mashindano ya kimataifa. But second, nadhani kupewa nafasi, kupewa mwalimu, kupewa sema ultimatum. Tunataka malengo yetu ni 1 2 3 4 5. Ukishindwa ina maana utakuwa sio mwenzetu. Sio dhambi. Washapita makocha wakubwa na wamepewa hizo target na wakashindwa, wakaondolewa.
Ndio.
Kwa hiyo Jeff naye siseme kwamba leo ndio unajua Da Rosa hakuwa na hivyo vyeti. Hapana, awali alikuwa anafuzu kwa hiyo qualification ambazo zilikuwa zinatakiwa.
Ndio.
Baada ya hapo hafuzu. Lakini ukiangalia pia hata ndani ya club, kwa vitu ambavyo nafahamu mimi, goalkeeper, kocha ama goalkeeper, physio, hata kwenye qualifications zile za ndani za Premier League ya Tanzania bara hawaqualify. Achana na Da Rosa, wale wengine pia wawili, wale wa makipa, lakini pia nadhani na physio, na nadhani kulikuwa kuna deadline ya mechi nadhani ya Dodoma kama sikosei.
Pia nao wana hilo tatizo eh?
Kama sijakosea inaweza kuwa na mechi ya Dodoma kwamba ilikuwa ni mechi ya mwisho kwamba wale wanatakiwa watafute watu ambao wana qualify kwa vile.
Okay.
So kupewa nafasi kama vile na nadhani na mimi nikiangalia la mwisho labda naweza kusema kitu kimoja, kuna possibility kubwa sana ya mwalimu kuondoka kwenye
Basi bana, liwalo na liwe kuondoka. Sawa, liwalo na liwe.